And boxer Praxides Anyango will hope to make it 9 wins out of 9 when she takes to the ring to defend her Pugilist Syndicate of Tanzania, that is the PST crown, against Flora Machela of Tanzania on the 10th of October. The 59 kilogram 10 round women's super featherweight title bout will be one of the 7 fights on the card at the Edge Convention Center in Nairobi on Friday night.
After struggling to get an opponent for months, Praxides Anyango will be back in the ring next week to defend her PST title against Tanzania's Flora Machela.
So far nimepigana mechi 8 na zote Mungu amenisaidia nikawin. Na hii game ya next week ya date 10 naenda kudefend mshipi yangu ya PST ambayo nilishinda katika game yangu ya pili. Nilishinda pale Kasarani.
Praxides has been training hard in Nairobi as she prepares for one of the two co-main events, hoping to keep her unbeaten record intact.
Hii ni mara ya kwanza na meet, mara ya kwanza sijai muona, nimeona tu videos. Nimeona akicheza majuu. Lakini mimi sijali, siangaliangi mtu record. Juu so far penye nimepigana nao wananishinda record. Wengine wako na kama Jenny Kavulani ni mtu mzoefu. Amecheza boxing nikiwa mdogo, nikiwa na watch. Sasa imefika tena time pia mimi nikacheza naye boxing. Sasa mimi siangaliangi record. Mimi niko tu sawa.
She has struggled to get an opponent who is ready to face off with her, as most boxers in her category have walked away. On May 24th this year, her Ugandan opponent Lydia Mukisa developed cold feet at the 11th hour and walked away from their fight at Charter Hall in Nairobi.
Hii mwaka imekuwa challenging juu nikipewa opponent, nikiambiwa niko na game, nafaa kucheza game. Sometimes unapata opponent hakuji, afiki, unaona? Sasa inakuwa challenging sana, lakini sasa hii nashukuru Mungu juu nimepata opponent anakuja tucheze fight. Na kitu na promise wa Kenya, sitawaangusha na belt yetu haitaenda.
Despite being one of the best boxers in Kenya, the 35-year-old single mother has struggled with life, especially with the lack of a sponsor and fighting events.
Mi changamoto ile naweza ona ni sometimes una take time mingi, unatoka kwa nyumba asubuhi, cause mimi naishi Kayole. Natoka kwa nyumba asubuhi kitu saa 2 nafika hapa, kutoka hapa saa 8, alafu mimi ni mtu niko na familia. Na urudi tena home uanze kushughulika venye watoto wanaweza kula, tena upate tena afya ya kuja kesho yake. Naona ni ngumu, ningepata mtu wa kunisimamia ingekuwa sawa sana. Plus rent nyumba inakuwa ngumu sana. Juu sometimes mechi pia hazikuji kila mwezi, sometimes unakaa.
The opportunity to fight again next week, courtesy of gaming firm SportPesa, is a chance to once again prove her capability in the ring, with the hope of attracting a sponsor that will hold her hand in her journey of success.
Kitu ya kwanza nashukuru sana Ultra Fitness under promoter Morris. Hii ni game yangu ya pili nacheza kwake kwa under promotion yake Ultra Fitness, nashukuru sana. Alafu nashukuru pia SportPesa kuingililia. Nataka pia mimi wanisukume venye walikuwa wamesukuma Zarika akasonga mbele. Hata pia mimi nataka hizo mikanda kubwa zimeandikwa WBC. Nataka sana wakiingilie, watu support, tutafika mbali.
Besides the women's bout, 6 other fights will be staged on that Friday. Javan Buyu and Christopher Osicho will face off in the men's 61 kilograms Kenya National Lightweight title contest, while Lucien Bambam Botumbe of the Democratic Republic of Congo will take on Kenneth Lukiamuzi of Uganda in a 10-round East and Central African middleweight title contest. John Juma will fight Ramadan Kondo. Alvin Owino will take on Maxwell Odhiambo. Abdi Bashir will fight Peter Andai, while Maurice Oduor will face off with Abednego Ngira.
After kudefend hii mshipi ya PST, ningependa sana tena SportPesa waniwekee tena game nyingine at least ya mkanda kubwa. For example kama ile ya WBC Pan Africa ama Central and East Africa, at least pia mimi nikuwe na mkanda kubwa. Juu hii inakuanga tu iko na bendera ya Tanzania peke yake. Mimi nataka ile kubwa at least ndio ivutie vutie. Ivutie watu ndio nikuwe na ma challengers wengi.
Barclay Feather, Legends Edition Sports.